Ndugu zangu Waislamu, Nabiullahi Musa alayhi salam, huyu kiswa hiki kimekuja baada tu ya kumaliza habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mitume wametajwa, Nabii Ibrahim alayhi salam, Nuhu alayhi salam, Lutu alayhi salam, lakini ilipomalizika tu kisa cha Nabiullahi habari za Nabiullahi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa inakuja kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salam. Kwanza kuna swala la kufahamu kabla ya kuingia. La kwanza ni ipi hikma ya kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuletea viswa? Kwa sababu katika Qur'ani utakuta sehemu kubwa ya Qur'ani kuna sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna viswa tumeletewa, na viswa ni vingi. Kama ambavyo mnavyojua Qur'ani ina sura 100 na ngapi? Na 14. Lakini cha ajabu Suratul Baqara ndio imetuwekea kila kitu. Kwa sababu Suratul Baqara hapo ulipoandika, Suratul Baqara ina aya 286, sio? Aya mia ngapi? 286. Chukua hii ya kwanza 28, ile mbili, 286. Tumeelewana? Chukua 28 ya kwanza. Kule mbele tumebakisha namba ngapi? Namba 6. Chukua 28 ya kwanza. Hizi ni sura za Madina. Unaona hivi? Hizi si 286, chukua 28 ya mwanzo. Hizi ni sura za Madina. Si ndivyo? Alafu chukua 86 ya mwisho. Iache mbili. Si kama nimeeleweka au bado? Si umechukua 28 kule mwisho si umeacha 6. Hizi ni sura za wapi? Za Madina. Nachukua sasa 86 hizi za mwisho, acha hii mbili. Hizi ni sura za Maka. Ukijumlisha kati ya 28 ukajumlisha na 86 utapata 114. Hiyo ndio Qur'ani. Ani sura za Qur'ani yote ziko 114, lakini utazipata na kuziawili mwisho wa Suratul Baqara. Aya za Suratul Baqara ndio zinatoa tafsiri ya sura za nini? Za Qur'ani. Sasa kisa cha Nabiullahi Musa, kabla hatujaingia kwenye kisa, nilikuwa nikieleza kabla hatujaingia kwenye kisa, manake watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kisa. Kwa nini sisi kuletewa kisa? Tumeletewa kisa, wanasema mwanadamu min tabiatihi, mwanadamu katika tabia yake, ayanjadhiba ila ahdathin insania, mwanadamu katika tabia yake anavutika sana katika matukio ya kibinadamu. Najua mwanadamu ukimkalisha ukamwambia ngoja nikusimulie kisa, nikuelezee, anakuwa yuko makini zaidi kutaka kujua ni kitu gani kilichompata mwenzake. Ndivyo binadamu tulivyo. Zamani, sijui kwa sasa, lakini zamani mnakumbuka wale watu waliokuwa katika maredioni au katika nini, walikuwa wanatengeneza visa hivi, kiswa, kipindi cha mama na mwana. Mnakumbuka? Mnakumbuka hiyo? Zamani kulikuwa na kipindi kikiitwa kipindi, wengi hapa ni watu wa 2000 au sivyo? Hapa wengi tu walio hapa ni watu wa 2000, lakini watu wazima mnakumbuka? Na watu walikuwa wanakaa kabisa katika redio hivi, wanafanya nini? Wanasikiliza, japo ni vya kutunga, lakini wakikaa kwa sababu binadamu anapenda sana kiswa. Sheikh, si mnakumbuka au? Na mnakumbuka? Watu walikuwa wakisikiliza sana. Sasa Mwenyezi Mungu mwanadamu alivyomuumba huwa anataka kujua. Kwa mfano hapa tukianza kuzungumza tutazungumza kiswa. Kwa mfano kuna kiswa tutazungumza cha Balaam ibn Ba'ura. Balaam ni mtu katika watu wa Bani Israili ambaye yeye ulimi wake ulitoka kama wa mbwa. Huyu bwana alikuwa ni mcha Mungu na alipewa jina katika Ismullahi al-Azam. Mwenyezi Mungu alimruzuku kumpa jina katika Ismullahi al-Azam. Yani akisema jambo au akiomba dua inakuwa.
Lakini mwisho wa jambo alikufa ovyo, alikufa kafiri, na alikufa ulimi wake ukiwa umetoka nje kama wa mbwa, katika Suratul A'raf kama sikosei. Sasa kule kusema namna hii, kila mtu katika nafsi yake anapenda, ilikuwaje huyu jamaa, ili hili lisije likafanya nini na mimi likanifika. Kwa hiyo binadamu anavutika sana pale anaposikia nini? Kiswa. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri tuweze kuathirika na haya tutakayoyasikia katika kisa hicho. Nabiullahi Musa alayhi salam ni katika mtume aliyotajwa mara nyingi zaidi katika Qur'an. Na kila kisa cha Nabiullahi Musa kinapokuja kina namna yake. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anaposema aniitil qauma adh-dhalimin, si ndio? Aniitil qauma adh-dhalimin ni tofauti na aya inayosema idhhab ila fir'auna, ni tofauti kabisa. Tutatoka hapa katika aya tutakazofasiri, alafu tutatoka tarudi nyuma kule, tutakwenda katika sura Taha, alafu mtaona maelezo ya huku, kisa ni kile kile, lakini maelezo ya huku na maelezo yatakayokuwa katika Shuara ni tofauti, maelezo yatakayokuwa katika Qasasi ni tofauti, lakini kisa ni cha Nabiullahi nani? Musa alayhi salatu wassalam. Sasa kisa hiki, kisa kinapokuja, kuna kisa katika Qur'ani kinakuja kinazuia tabia hatarishi. Kuna kisa saa zingine kikija katika Qur'ani kinazuia tabia hatarishi, tabia mbaya. Mfano kisa cha Qarun na Firaun, kisa cha Qarun na Firaun. Kuna kisa kinapokuja kingine kinakuja kutoa tiba. Kuna kisa kikija kinakuja kutoa tiba, kuja kutoa tiba na kutuliza watu. Jamani, tumeelewana hivyo eh? Kwa mfano kama vile visa vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati wa mateso ya Maka. Kuna wakati Mtume alikuwa anapata mateso pale Maka. Sasa ikalazimika iteremke suratu Yusuf katika mwaka ule amul huzni, baada wafati Rasul, baada wafati Khadija na ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ule mwaka wa huzni alipofariki nani? Bi Khadija radhiallahu anha pamoja na Abu Talib alipofariki, ililazimika iteremke suratu Yusufu ili kuja kumtuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake kama wewe unateswa na hawa ndugu zako, yuko Yusufu alayhi salatu wasalam. Unaona kisa kilivyokuja hivi. Kuna kisa kinakuja kingine kwa ajili ya kutujengea subira. Kisa kikija kinakuja kukujengea subira, kama kisa cha Nabiullahi Ayubu alayhi salatu wassalam. Yeye aliugua akaugua akaugua, baada yake akaja akapona. Hiki ni kisa, lakini kinakuja kutujengea nini? Subira. Kisa chetu cha leo cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam kinakuja kutupa ithbati na kutuimarisha katika ufikishaji wa dawa. Hapa kisa hiki katika suratu Shuara anakuja kuimarishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ilikuwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema wa idhnada rabbuka, sio? Kumbuka, wa idhnada rabbuka Musa, kumbuka alipomuita Mola wako kumuita Musa. Wa idhnada rabbuka, kumbuka alipomuita Mola wako wewe Nabii Muhammad kumuita nani? Musa. Ulama wanasema katika sura hii Shuara, kana alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwajihu tughyana Quraish. Hapa Mtume alikuwa anawaelekea wale matughyani, yale majitu maovu ya Kiquraish alikuwa anawaelekea. Kisha wakawa wale Makuraishi wanamsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakasema faka anna Allah yaqul, ni kana kwamba Mungu anamwambia kama anadaitu Musa, Kama nilivyomuita Musa fi wajhi Firaun, kuhusu kumwelekea Firaun, anta aidhan, wewe vile vile muita fi muwajahati tughyani asrika, na wewe waite watu kuelekea watu wa zama zako. Kama Musa nilivyomwambia kule elekea Firaun, na wewe sasa waite watu wako, waelekee watu wako, usiogope, kama alivyofanya nani? Nabiullahi Musa. Kwa sababu aya hii ni katika aya za mwisho mwisho. Sasa anataka kuhama Mtume salama kutoka Madina, kutoka Maka anakwenda Madina. Hizi ni katika aya za mwisho mwisho. Na pale sasa maudhi, unakumbuka maudhi yalikuwa yameongezeka, yalikuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo waite, ita na wewe. Alafu hapo imekuja takhsis tofauti na aya zingine, wa idhnada rabbuka, sio wa idhnada rabbu, wa idhnada rabbuka. Kumbuka alipoita Mola wako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Musa kumuita nani? Musa. Sasa fanya kama alivyofanya Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, fanya hivyo hivyo. Sasa hapa wakati hili linatokea ni wakati anatoka Mtume, anatoka Nabiullahi Musa anatoka sasa Madian anarudi Misri. Mnakumbuka Nabiullahi Musa alikuwa Misri na ndio alikuwa yuko hapo, na yakatokea yaliyotokea katika kuamulia wale watu. Bwana mmoja yule Mkopti akiitwa Fathur, yule Mkopti alikuwa akiitwa jina lake Fathur, akimwamulia na yule Mbani Israili. Basi baada ya kuamulia akarusha ngumi yule bwana akafariki. Bwana akaondoka akakimbia Nabiullahi Musa akaenda mpaka sehemu ya Madiana. Nilitaka niseme nini? Madiana ni mji mkubwa kihistoria, lakini ni mji ambao uliokosa baraka kwa sababu ya watu wale kumkhalifu Nabii Shuaibu alayhi salam. Kwa maana Madiana ukiitizama iko katika upande wa tawala za Saudia, sio? Iko katika upande huo. Madiana ukisoma katika history utaikuta kwamba Madiana iko kaskazini magharibi mwa Saudi Arabia. Kaskazini magharibi mwa Saudi Arabia. Kaskazini si huku? Hapa. Madiana iko hapa. Alafu Madiana ulikuwa ni mji wa kibiashara, biashara mkubwa sana. Na ulikuwa na jamii ya watu waliokuwa wabunifu wa kibiashara, kilimo na vitu vingine, Madiana. Basi alikwenda kule. Baada ya kwenda kule akafikia mikono, hatuwezi kueleza kisa chote, akafikia mikononi mwa Nabii Shuaibu alayhi salam, na akakaa Madiana Nabiullahi Musa miaka 10, sio eh? Alikaa miaka mingapi? 10, mpaka alipomuoa binti anaitwa Swafura au Swafura. Alimuoa binti anaitwa Swafura. Alipomuoa basi ikalazimika sasa anarudi. Sasa wakati anarudi kutoka Madiana mpaka hapo kunakoitwa alipoitwa njiani, sasa wakati anarudi yuko yeye, yuko na mke wake akiitwa nani? Swafur, yuko na Jurshumu ambaye ni mtoto wao, yuko na mtoto wako na vijimbuzimbuzi njiani, wana nini basi na fimbo, ndio katika zawadi aliyokabidhiwa. Basi wako njiani kutoka Madiana mpaka hapo katika wadi nini ile Tur, sio pale katika mlima Turi pale ni kilomita takriban 300 mpaka 400 kilomita. Fikiri kwa mguu, kilomita 300 mpaka 400, na baadhi wanasema ni 450, lakini ni 300 mpaka 400 ndio kilomita. Wametembea, wamechoka, wamepotea njia, giza ni usiku. Mbele ndipo wanapoona sasa nini? Moto. Lakini huo moto wa ajabu, huo moto upo katika mti. Basi ndio akamwambia ngoja hapa niende pale, naweza pale nikakuta nini? Huda pale, manake nikapata maelekezo, ima nimepotea njia au yule mtu anaweza akatusaidia katika namna yoyote. Sasa walipofika pale ndio Mwenyezi Mungu sasa anamuita Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Katika sura zingine aliambiwa kwamba vua viatu na hivi na, mnakumbuka nadhani maelezo yote. Sasa ndio akaambiwa kwamba aniitil qauma, kwamba waendee wewe Musa alqauma dhalimin, waendee watu ambao ni madhalim. Hapa Naona kila nikitaka kwenda mbele na lazimika kukueleza jambo. Mnakumbuka kuna aya inasema kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia Nabiullahi Musa, idhhab ila Firauna, eh? Idhhab, idhhab, nenda kwa Firaun. Hapa Mungu hajatumia neno hilo. Hapa Mwenyezi Mungu anasema ani'til qauma dhalimin, waendee watu. Ilipotumika i'til qauma dhalimina, kama hapa Mungu alikuwa anafikisha ujumbe gani? Alikuwa anafikisha ujumbe, fika uhudhurie, ukusudie haswa kufika watu hao, lakini ufikishe ujumbe ninaokupa. Sio kama naeleweka. Ile neno iti peke yake inawakilisha hudhuria, manake nenda kwa maana ufanye nini? Uhudhurie, ufike. Pili, ukusudie haswa kwamba mimi nakwenda. Tatu, ufikishe ujumbe nao kupelekea. Idhhab ila Firaun, nenda kwa Firaun. Hii wanazuoni wanasema ni tarkizun ala almasiri, maana yake tia mkazo hapa, kinacholengwa ni ule mwendo kama mwendo. Sasa ongeza unataka ufanye nini? Ufikishe, nenda watu hao. Basi akawa ameenda Nabiullahi Musa alayhi salam, wafikishie watu hao. Qauma Firaun, waende watu wa Firaun. Hapo Mwenyezi Mungu anamtambulisha mara ya kwanza Firaun, waende watu wa Firaun. Ala yattaqun, nenda ukafikisha ujumbe huu sasa nilokutuma. Ala yattaqun, mbona basi hawamchi Mwenyezi Mungu? Nenda kawafikishia, waambie hivyo. Ala yattaqun, mbona basi hawamchi Allah? Kwa nini hawasimche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nabiullahi Musa alayhi salam akasema, qala, akasema rabbi, e Mola, inni akhafu ayukadhibuni, mimi naogopa nikienda kule watanipinga. Najua unaonaje, uligombana na mtu alafu ulipogombana naye bahati mbaya ukakutana na msichana ukazungumza naye na ukakubaliana kuoana. Sasa unatakiwa upeleke posa kwao. Anapokuja kukupa direction kwamba kwao ni wapi, unakuja kugundua yule uliyegombana naye ndio baba mkwe, ambapo unatakiwa wewe ufanye nini? Uende. Hebu chukua hiyo imagine, unaonaje katika na sasa Nabiullahi Musa alayhi salam huku alikotoka huku Misri alishafanya tukio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anitil qauma dhalimin, alafu qauma Firaun, alafu ufikishe ujumbe ukasema ala yattaqun, mbona basi hawa kwa nini wasimche nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ukweli wa Nabiullahi Musa alayhi salam. Maana ile ni amri inayotoka kwa Rabbul Izza, ilikuwa tu inatosha. Sawa basi inshallah. Tunachofundishwa tuwe wawazi, kuwa wazi. Sio kitu kama hujaelewa basi unasema kitu hiki mimi sijafanya nini? Sijaelewa. Basi akasema inni akhafu, mimi naogopa ayukadhibuni, kwamba wasije wakanipinga watu hawa. Sasa hofu, Nabiullahi Musa alayhi salam ni katika ulul azmi, ni katika wale mitume watano ulul azmi, mitume wale watano wale na wale mitume watano wale ulul azmi. Nabiullahi Musa yupo, Nabiullahi Muhammad, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Musa alayhi salam, Nabii Nuhu alayhi salam, Nabii Isa alayhi salam, Ibrahim alayhi salam. Yeye ni katika wale watano, lakini anasema kwamba inni akhafu, mimi naogopa, mimi wasije wakanipinga. Tunaambiwa katika masala ya kielimu, masala ya hofu, hofu ni aljibili, ni jambo la kimaumbile. Jambo la hofu ni jambo la kimaumbile. Mnakumbuka Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam, wale watu wa ule ugeni ulipomtembelea kutoka ulipotoka, wale malaika waliokuwa wakipita kwenda kwa Nabiullahi Luti alayhi salam, walipofika pale akawasogezea chakula, wale watu ikawa hawafanyi nini? Hawali. Falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi Nakirahum wa aujasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut. Manake Nabiullahi Ibrahim naye alifanya nini? Aliogopa hawa watu bwana, kama siwaelewi. Lakini si hivyo tu, Nabiullahi Musa mwenyewe alayhi salam alipotupa ile fimbo, au walipotupa vile vijifimbo wale, sio mara ya kwanza, na yeye katika moyo kabla ya kufanya nini, ya kutupa ile, na yeye mara ya pili, na yeye aliingiwa na hofu akataka kufanya nini? Kukimbia. Akaambiwa na Mwenyezi Mungu, tupa nini fimbo yako. Lakini Nabii Muhammad alipotokewa kule pangoni na kitu asichokijua, ambaye ni malaika wa Mwenyezi Mungu Jibril alayhi salam, akamkaba, alipotoka alikimbia kwa hofu mpaka kwa nani? Mpaka kwa Bibi Khadija. Mwenyezi Mungu akamwambia, ayuhal mudaththir qum faandhir. Kwa hiyo hofu ni jambo la kimaumbile. Usisikie kuna mtu anasema sina hofu mimi, muongo. Hakuna mpango huo. Au mnasemaje? Hebu msikie kwa hapo nyuma pale kumelia puu hapo nyuma hapo. Hamjakaa vizuri, mmesikia kwa hapo nyuma puu, asubutu. Hakuna cha shekhe wala maamuma. Kila mtu atatafuta utaratibu wake. Mwenyezi Mungu atupe utulivu katika nchi yetu. Sema amina. Wewe kaa tu hivyo uone. Sasa hofu haina cha mtume, hofu haina cha nani, hofu ni jambo la nini? La kimaumbile. Au sivyo tunavyosema? Au unakataa kakangu mzaidi? Kule kwenu Iringa inaonga hamna hofu nyingi.
Shekhe, imetokea katika mwaka huu uliopita, imetokea 2025 Tanzania sasa wamejua amani.
Ndio. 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 Hii 2025 sasa Tanzania umeshajua nini maana ya nini, kitu kinachoitwa nini? Amani. Najua binadamu ana tabia mpaka kile kitu akiguse, mpaka aguse namna hii. Mtoto, baadhi ya makabila, mtoto anapoenda kwenye moto na akaona ule moto hauna athari kubwa na yeye, baadhi ya makabila huwa hawamzuii yule mtoto. Si unaona kuna moto, kuna kaa la moto na mtoto anaenda, sema acha. Kakienda kakishika, siku nyingine kakiwa kanauona moto, inawezekana na wewe uko mbali, kenyewe kataanza kufanya nini? Kukimbia ule moto. Lakini anasema acha, siku nyingine utakuwa haupo, alafu ataungua zaidi. Acha kaungue kidogo, ni kitu si vidole tu, acha kaungue kidogo, alafu baada yake atajua nini maana. Na maana yake imetokea nchi hii kwa mara ya kwanza baadhi ya misikiti haikuswali Ijumaa, sio? Watu hawakuswali Ijumaa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sana ya Rabbi. Sasa alisema inni akhafu ayukadhibun na wayadhiqu sadri. Manake hapa anatoa sababu tatu. Sababu ya kwanza ni hiyo, naogopa wasije wakanipinga. Na anachokiogopea kwanza ni yale mazingira, lakini la pili wayadhiqu sadri, hili ndio la pili, anatoa sababu ya pili, wayadhiqu sadri. Kuna aya kama 4 au 5 vile zilivyo hazifasiriwi kama zilivyo. Kwa mfano falamma suqita fi aidihim, kama sikosei, utasema falamma suqita fi aidihim, manake walipojuta. Hatusemi walipoangushwa katika mikono yao. Moja katika aya hiyo, sikumbuki ni nadhani tumepita hivyo Sheikh. Falamma suqita fi aidihim. Ya pili ni hii wayadhiqu sadri, na ya tatu wala yantaliqu lisani. Lakini Nabii Musa anamwambia Mungu wayadhiqu sadri, moyo wangu haujisikii vizuri, manake kifua changu kimebana, moyo wangu haujisikii vizuri. Sadri hapa yawakilisha moyo. Rabbi kule alisema rabbi shrah li sadri, kama nimeeleweka vizuri. Mola ukunjue moyo wangu. Hapa anamwambia Mungu wayadhiqu sadri, moyo wangu haujisikii vizuri, hauhisi raha mimi kwenda kule, kwa sababu kule mimi nimefanya nini? Tukio. Tatu, wala yantaliqu lisani, ulimi wangu si fasaha.
Wala yantaliqu lisani, si fasaha ulimi wangu. Mimi kwenye ulimi nina shida, siwezi kusema vizuri. Sababu ngapi hizo? Taja hizo tatu. Leo mtatuia radhi kidogo, maana kuna masala yatajiingiza hapa mpaka mtashangaa. Hili nalo mbona kumbe liko katika Qur'ani eh? Kumbe hili nalo kumbe liko hivi eh? Basi hapa anachokiwakilisha Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam ni kwamba jamii haiwezi kupata maendeleo. Sikiliza vizuri, jamii haiwezi kupata maendeleo kwa kipaji tu cha mtu mmoja bila kuwa na watu shirikishi. Umeelewana hivyo? Jamii haiwezi kupata maendeleo kwa kipaji tu cha nini? Cha mtu mmoja, bila huyo mtu kuwa na watu wake kufanya nini? Shirikishi katika lile jambo. Sasa hapa anatoa udhuru, anatoa taarifa Nabiullahi Musa, japo Mungu anajua, anatoa taarifa kumwambia Mungu, mimi bwana nina mapungufu mangapi? Matatu. La kwanza, kule nimefanya tukio, naogopa wasinipinge. La pili, sijisikii raha. La tatu, ulimi wangu mimi una nini? Una shida. Sasa ninachokiomba, fa arsil ila Harun. Unaona, peleka ujumbe wa utume kwa Haruna. Mimi na ndugu yuko kaka yangu anaitwa nani? Haruna. Peleka. Sasa Musa yeye ana vitu viwili. Musa kwanza ana ujasiri. Kazi ya Musa ni jasiri. Kazi ya pili ya Nabiullahi Musa alayhi salam ni mwenye mvuto katika mapinduzi ya jambo. Ana akili za kimapinduzi namna ya kufanya jambo. Lakini yeye Haruna alayhi salam ana sifa ngapi? Tatu. Haruna sifa ya kwanza ana ufasaha wa kusema. Sifa ya pili ya Haruna ana ushawishi katika hotuba yake. Sifa ya tatu ana utulivu katika kule kuwasilisha. Unaona kazi ya Haruna. Jamani, mnanielewa? Musa kazi yake yeye ni jasiri, lakini pili ana akili ya mapinduzi ya kueleza lile jambo kwamba hili fanya hivi, hili fanya hivi. Si mnaona hata huko katika, japo sihamasishi watu watizame mass media, lakini watu wanatizama mass media, mnaona jinsi mambo yanavyokwenda huko, sio? Manake alikuwa na akili, lakini Haruna alayhi salam yeye alikuwa ni fasaha. Pili, alikuwa ana ushawishi wa hutuba. Tatu, alikuwa na utulivu wa kuwasilisha, kwa sababu jamii pia imeshindwa kwenda mbele kwa sababu ya uwasilishaji, si ndivyo eh? Namna ile ya uwasilishaji. Kwa hiyo akasema hata mpe huyu. Sasa jamii haiwezi kwenda mbele kwamba wewe unaweza peke yako. Hapana, ni mpaka ushirikishe wenzako. Sasa hapa tunafundishwa, wewe ni kiongozi, unataka kufanya uteuzi. Tuliwahi kusema hapa katika mimbari hapa, wewe ni kiongozi, wataka kufanya uteuzi, usifanye uteuzi mpaka ufanye istikhara. Unaona hivyo? Kwa sababu ukifanya istikhara, Mungu atakuletea mtu, yeye Mungu, sio wewe uliyemtaka. Mungu atakuletea mtu. Unaswali rakaa mbili. Kwa mfano istikhara, swala istikhara tunaijua eh? Mtu akitaka kuoa sana anafanya istikhara. Akitaka kufanya sasa jambo fulani, fanya nini? Istikhara. Swali rakaa zako mbili usiku ni nzuri zaidi, japo si muayyan. Usiku unaweza kufanya nzuri rakaa mbili. Ukishamaliza rakaa zako mbili, kisha ukaomba ile dua yako, Allahumma inni astakhiruka biqudratika wa nini nini, mpaka mwisho. Kama wataka hizo dua, unachapiwa tu, unaletewa hii hapa, kisha unafanya dua yako ya istikhara. Hapa Mwenyezi Mungu mbona hapa anatoa kabisa nipe fulani? Maanake hiyo ni jambo Mungu kamtamkisha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalamu. Fanya istikhara, alafu jambo litakwenda. Sasa unajua hili linalofanya ni, kuna watu, mimi sijui habari hizo za huko za namna ya dunia inavyosema. Sisi kazi yetu ni hizi tu, lakini na hakika kuna watu wanawekwa katika ubao hapa, nateua huyu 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 ni kiongozi huyu huyu, na analala na karatasi yake.
Lakini ikifika asubuhi ana cancel, huyu sitaki tena, huyu sitaki tena, huyu sitaki tena, naweka huyu huyu huyu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa ilhamu. Sio kweli? Na usiniulize umejuaje, Qur'ani yetu ndivyo inavyosema, inasema. Kwa hiyo peleka ujumbe kwa Harun. Lakini mbona, kwani Qur'ani inatufundisha lazima uchague ndugu? Kwa sababu Harun ni kaka yake, watoka nitoke na nani? Na Musa alayhi salam. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inafundisha mtu ukiwa kiongozi sharti uchague ndugu. Au mnasemaje? Kwani si challenge hiyo? Kwani sio challenge hiyo? Qur'ani haifundishi hivyo. Kawaida mtu akipata jambo lenye kumtatiza, hasa jambo la kiongozi, huwa anahitaji sana mtu anayemwamini. Naomba tuelewane. Mtu, kwa sababu Nabii Musa anaenda na anajua kule anapoenda mazingira yalivyo, na alifanya matukio na kuna hili na hii. Mtu akipata matatizo katika jambo lolote au anapokuwa katika uongozi wake ana kitu anataka kiende anavyokusudia, anachojikita zaidi ni kutafuta mtu anayemwamini zaidi katika sekta ile. Maana tupo. Naam? Jamaa, tumeelewana? Sasa katika hilo, aliyekuwa amemwamini zaidi, alichoangalia pale Musa alayhi salam sio udugu. Alichoangalia ni sifa zinazokidhi yale anayoyahitaji endapo kama atakwenda wapi? Atakwenda kule Misri. Kwa sababu sifa zilimwangukia ndugu yake. Sifa zilikuwa ziko ngapi? Sifa zilikuwa ziko tatu. Nimesema sifa ya kwanza ya Haruna ilikuwa ni nini? Ufasaha. Sifa ya pili ya Haruna ilikuwa alayhi salamu ilikuwa ni nini? Ushawishi wa nini? Ushawishi wa khutba. Sifa ya tatu ilikuwa ni utulivu katika uwasilishaji. Sifa ile ikamwangukia nani? Hivyo ukiwa kiongozi, ukiona kuna sifa mtu ana sifa stahiki na sifa hiyo anaweza akakusaidia, usijali kuchagua awe ndugu wala usiogope lawama, chagua akusaidie katika majukumu. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa sababu wewe unacholenga si ule udugu, unacholenga ni nini? Sifa. Sasa utakuta baadhi mtu anaweza akaeleza, naam, unaona hapa alichaguliwa ndugu hapa, kwa hiyo kwa sababu ni ndugu wewe. Sasa wewe watu wa Iringa mimi ndo watani wetu. Kwa hiyo wewe ukiwa kiongozi wewe ofisini watu wa Iringa wote, tukikuuliza bwana wewe bwana Idi, mbona ofisi watu wote Nabii Allah subhana alisema fa arsili ila Harun. Hapana, Qur'ani haijalenga hivyo. Peleka ujumbe kwa Haruna. Walahum, na wao hao watu wa Misri, alayya, kwangu mimi, dhambun, wananihisabu kuwa nakosa. Walahum, na wao hao watu wa wapi? Wa Misri, huko tunakokwenda, alayya, kwangu mimi, dhambun, wananizingatia au wananihisabu kwamba mimi ninakosa, kwa sababu kule mimi nilifanya nini? Niliua kule. Fa akhafu, analeta mara ya pili, fa akhafu, nafanya nini? Naogopa an yaktulun, wasije wakafanya nini? Wakaniua. Hofu inarudi pale pale. Hapa ametaja hofu mara ya ngapi? Mara ya pili. Naogopa wasije wakaniua. Qala kalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia hapana, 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 usio na wasiwasi. Kalla maana yake lan yaktuluka, kalla lan yaktuluka wa lan yastati'u laka fi'lan ma, hawawezi kukuua wala hawawezi kukufanya chochote, wewe nenda. Dawa tunafundishwa, tunapofikisha dawa kwanza ikhlasa lillah, narudia kila mara, lakini la pili, lenga usahihi wa unachofikisha na kutokuwa na uongo. Sawa, sio muongo, kuwa mkweli katika kile unachokifikisha. Mtu akikosea, saa zingine hata leo nilikuwa nikieleza darasani, mtu akikosea Mwelekeze kwamba wewe umefanyaje, umekosea hapa, si sawa, isipokuwa utatumia lahaja na namna ya kuzungumza naye kulingana na hali yake, sio? Hapo ukiingia msikitini sasa hivi watu tunakuja wengi sana, kuja watu wengi sana msikitini. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu adumishe hali hii. Jamani, tusemeni amin. Si mchezo, watu wanakuja kuswali, lakini ukitoka kule nyuma utashangaa watu wakiwa wamesujudu, utashangaa. Kusujudu, sharti ya kusujudu ili iwe ni sijida ni matumbo ya vidole yafanye nini? Ya sujudu hivi, sawa? Kungelikuwa na mtu unapanda pale alafu unaonyesha mtu namna ya kusujudu, lakini mmenielewa. Matumbo haya vidole haya yafanyaje? Yasujudu kwa matumbo, sio kwa migongo. Lakini ukiingia tu basi utakuta ima watu wameweka migongo ya matumbo, migongo ya miguu, au utakuta mtu mwingine kainua kabisa juu namna hii kama trekta inalima, sio kaweka kabisa. Sasa hili ni jambo tu la kawaida. Je, udhu? Hili ni la kuswali tu, udhu, kutawadha pale. Je, kukimbilia swala, kwa sababu swala inapatwa pale utakapomuwahi imamu katika rukui, si ndivyo jamani? Ukimuwahi imamu katika rukui, hapo ndo utakuwa swala umeipata. Jamani, si ndivyo? Mimi naelewa hivyo. Sijui kama kuna sije ikawa maana kila siku hizi kuna radi radi radi, maana mtu anaeleza. Yuko mtu mmoja alikuwa anaeleza habari ya umuhimu wa swala, mtu mwingine akatokea atikaradi umuhimu wa swala. Namna hiyo. Namna hiyo. Sasa ukimwona mtu yuko hivyo, mvute tu pembeni, mwambie bwana, bwana, hapa tunatawadha hivi, tunaswali hivi, fanya hivi. Na wewe ukielekezwa sema alhamdulillah. Ukikuta swafu imejaa, ikienda kwanza mpaka swafu ijae mpaka mwisho. Hapana kuacha swafu bila kufanya nini? Kujaa. Na swafu hizi zikipangwa hapa, swafu bora zaidi, swafu ya kwanza, lakini upande wa kulia huku, alafu ndio inakuja upande wa kushoto. Kwa hiyo mnajaza kulia mpaka mwisho, fika mwisho kabisa. Ukikuta unaweza ukaingia ukakuta kuna kanafasi kamebaki, kuna kanafasi kamebaki, lakini wewe huwezi kuingia. Sheria inasema yule mtu mfanyaje? Unamvuta kidogo ili mshirikiane pale katika ile hali ya pale, si ndio nilivyosema? Mukaddima inasema hivyo. Leo mtu unaswali alafu akakuvuta kidogo nguo namna hii, si atakula ngumi kama Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Wewe mimi naswali unanivuta mimi. Twendeni tufike katika mahala pa kufika kwa siku ya leo. Qala kalla fadhhaba biayatina, nendeni mkiwa na miujiza yetu. Inna, hakika sisi, maakum, pamoja na nyinyi, mustami'un, ni wenye kusikia. Ani Mungu anasikiliza kila kitu katika hali ile watakuwa kwenda nayo. Faatia Firaun, ile ile sio idhhaba. Kule katika Twaha ni idhhabu imetumika, kwa sababu kisa cha Taha ni kisa kilicho katika Taha cha Musa alayhi salam, ni kisa kile, lakini kina kazi yake na kina namna yake. Ndio ukakuta hapa anasema faatia Firauna, muendeeni na mfike mpaka mfike kwa Firaun, mfike kwa Firaun. Faqula, mkaseme, inna, hakika sisi, rasulu rabbil alamin. Naombeni kwa dakika moja mrudi katika Taha. Naomba mfungue sura Taha. Fungua Taha aya ya 47. Fungua Taha aya 47, tufunge darasa yetu. Mtanielewa nikisema hivyo. Taha, suratu Taha aya ya 47. Aya inasema faatiyahu, muendeeni huyo Firaun, faqula, mkaseme, inna rasula. Sawa, mwende mkaseme inna Rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Israil fa inna rasula. Tumeelewana? Hapa Mwenyezi Mungu anasema nendeni, faqula, mkaseme inna rasulu. Haikutumika rasula. Kinacholengwa hapa ni ujumbe, kwamba madai wote watakavyokuwa vyovyote ulimwenguni, fikira yao iwe ni ujumbe, ujumbe wao uwe huu mmoja. Hapa kilichokuwa kinalengwa, ndendeni mkafikishe ujumbe. Inna rasul, inna faqula, nendeni mkaseme inna, hakika sisi rasulu rabbil alamin. Unaona hivi, sio rasula, rasulu rabbil alamin. Dai yoyote, sisi kama madai yote, kazi yetu iwe kazi yetu ni ujumbe kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kuna takwa hivi. Watu wote mkishikamana tukiwa na ujumbe mmoja, shuaraa hawatuwezi. Hawa mashuara hawa wa kilimwengu hawatuwezi, kwa sababu sisi kauli yetu ni hii, ni moja. Kwanza mna mahaba. Kwa mfano kama mji mzima kama huu Aljumaa, mji mzima kama huu Aljumaa yetu hii moja, si hata kama haitowezekana moja, hutuba yetu moja, ujumbe wetu moja, tunaeleza kitu ni hiki, na ukieleza unaeleza kama vitabu vya hutuba vilivyofundisha, ueleze hutuba, si ndivyo hivyo? Sio unachekesha chekesha kufanya nini? Eleza habari. Eleza habari. Sio unaeleza nyoka alikutana na panya. Panya akanini? Huyo ni mtu yupo katika hutuba. Panya akamwambia nyoka, wewe nyoka wewe. Si mfikishe ujumbe. Kwa hiyo hapa kinacholengwa ni nini? Watu ujumbe uwe ni huu. Kwa hiyo Harun alayhi salam na ndugu yake Musa alayhi salam waende kwa Firauni na watu wake wakafikishe nini? Ujumbe. Inna, hakika sisi rasulu, kazi yetu sisi rasulu, sio kila mmoja, mimi na huyu, sisi ni rasulu rabbil alamin, ni wajumbe wa Bwana wa viumbe vyote. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Sasa ujumbe utakao kwenda kufikishwa, an arsil ma'ana bani Israili, huo ndo ujumbe huo. Hebu tuachie bani Israili au tuondoke nao, tuachie. Lakini hawakwenda wakasema naomba muwapunguzie hawa, kama mlikuwa mnawaadhibu basi wapunguzieni. An arsil ma'ana bani Israili, tumekuja ujumbe mzee, tunachotaka tuachie bani Israili. Angalia Firauni anavyokuja, jitu lililosema ana rabbukumul a'la, jitu lililojikita likasema mimi ni Mungu, ati anasema alam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Sisi tumekuja na ujumbe wa maana, an arsil maana bani Israili, tuachie bani Israili. Wewe unaanza kuja kueleza kwamba tulikulea, tulikupa nini, tulikupa hapa nini, maneno gani takueleza hapa? Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kheri. Mtu ya radhi tumerefusha kidogo, ni kwa sababu ya hali ilivyo, lakini lengo tufahamu hiko kinachosemwa na sisi tunufaike na hicho kinachosemwa, na Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika watu wa kheri.